Glory to God. Nataka tuangalie leo katika kitabu cha John chapter 10 verses 22. Nilitangaza Sunday ya kwamba nitakuwa nafundisha habari ya nini leo? Glory to God. Jipigie makofi. Amen. Today I'll be talking about dedication and rededication. Bwana asifiwe sana. Tuongeze hapo dedication and rededication. Dedication is for the first time. Rededication is continuous. Bwana Yesu asifiwe. Leo naongea habari ya hiyo dedication and rededication. Na naamini ya kwamba leo sio siku ya kwanza umesikia habari ya hii. Amen. Na siku nifundisha hapa habari ya dedication of the firstborns. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na siku nifundisha about the dedication of the firstborn. Na leo nafundisha tena habari ya dedication and rededication. Neno dedication ni kujiweka wakfu. John chapter 10 ukifika hapo unatulia. Amen. Dedication ni kujiweka wakfu. The word dedication maisha ya kwamba unafanya wakfu, unatakasika tena, unakuwa connected back to the grace. Somebody say amen. Hallelujah. Unajitolea sadaka zako za kujiunganisha na neema tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wanafikiria kwa mambo ya Mungu it is just tapping and tapping. Praise the name of the Lord. The things of the kingdom has price. Hallelujah. Masuala ya kifalme iko na nini? Na gharama. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ukiona kazi ya Mungu imesimama kuna gharama imegharamika. Ukiona huduma imesimama kuna gharama. Praise the name of the Lord. Ni vizuri kukiri na kuconfess ya kwamba I'm blessed when I'm this altar. Nikiwa hapa najua ninainuka, naenda mbali. Na swali langu ni hivi, what are you doing for the kingdom? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Amen. Vizuri kutoka kule tu mtu atatoka anasema ya kwamba mimi najua nikiwa hapa mambo itafunguka. Sijakataa. Na tunajua hii madhabahu hii iko hivyo kuna gharama imegharamikiwa. Somebody say amen. Okay, wewe sasa unakuja kuchota baraka, kazi yako ni hiyo. Bwana asifiwe sana. Wewe unakuja kuchota baraka, kazi yako ni sisi tunagharamika, wewe unakuja kuchota. Is that how the kingdom operates? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kingdom ya Mungu haifanyi kazi namna hiyo. We don't just confess things. You must be practically available at the center. Mimi nyumba zangu zikikuja zinatoka. Kwa hivyo kazi yangu ni mimi naenda LMC na tap. You don't do anything. Hakuna kingdom kama hiyo. Mungu atakutendea mara ya kwanza, lakini ya pili atataka kuona commitment yako ni gani? What benefit are you bringing to the kingdom of God? So tunapoongea habari ya dedication, nitafundisha leo na nataka ufuatane na mimi vizuri ili usipotee, because this is a very deep topic. Somebody say amen. Na kufundisha kwa sababu katika mitandao there is a lot of dirt. Kuna uchafu mwingi sana katika mitandao. Na kanisa linapigwa sana na wapinga Kristo. Somebody say amen. Na mafundisho ni mengi utapokea huko. Na mafundisho yote utasikia huko. Please kuja hapa then you taste it. Somebody say amen. That is why ninagharamika sana katika mambo ya knowledge. Maana nataka washirika wale ambao Mungu amenipatia katika mikono yangu nisiwa mislead. Praise the name of the Lord. Niwaelekeze vizuri. That is why I invest a lot in knowledge. I invest a lot in wisdom. Ili napoongea ni establish a viable doctrine. A doctrine ambayo itakaa na sio yako tu, yako na vizazi vyako. Praise the name of the Lord. Kuna mambo mengi people katika mitandao, hata ingine inasema ya kwamba you should not tithe. Si mnazionanga mkipita. Usitoe fungu, hakuna kitu kama sacrifice. Yesu alilipa yote msalabani. Kazi yake ilikuwa kulipa na wewe kupokea. Somebody say amen. Kuna kazi ingine ni alipe gharama, wewe una flow tu. Na Biblia inasema ya kwamba we are workers with God, co-workers with Christ. Sasa hiyo nayo inakujia wapi? Biblia inasema ya kwamba na shoka limewekwa chini ya mti. Kila mti usiozaa utakaa. Huo mti usiozaa ni gani?
Lazima tuelewe mambo ya masuala ya kiroho. Ya kiroho. Any person that will speak to you akwambia hakuna sacrifice is a clown, is a satanist. Somebody say amen. Ile wokovu tuko nayo leo iligharamikiwa kwa gharama kubwa ya Mungu kupeana mtoto wake msalabani ili afe kwa ajili yetu. Kwa hivyo wewe ili upone you have to sacrifice. Na sacrifice sio pase pesa. Sacrifice hata ya kudumisha utakatifu wakati dunia inakwambia usifanye hivyo. Praise the name of the Lord. Hauwezi ukaishi katika dhambi na uchafu na usharati then unakuja kupokea vitu vitakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Yesu alifundisha ama si Yesu alifundisha akasema mkate wa watoto haujawekewa umbwa? Ni Yesu alifundisha?
Yes.
Ni Yesu aliita Herode namna gani? Alimuita fox. Ha? Bweha. Ni Yesu ama ni shetani?
Yes.
Sasa tusome Biblia tuielewe vizuri. The kingdom of God is a kingdom of sacrifice and a kingdom of principles. Somebody say amen. So unapoambiwa kuna kitu kama dedication, tafadhali, tafadhali, tafadhali soma Biblia vizuri. Somebody say amen. Bwana asifiwe. So leo nafundisha habari ya dedication and rededication. John chapter 10 verses 22. John chapter 10 verses, tuanzie hapo mstari wa 20. Yohana mlango wa 10 mstari wa 20. Praise the name of the Lord. Tuanzie mstari wa 20. Umefika hapo? John 10 verses 20. And many, hebu tuanzie verses 19. Turudi hapo nyuma tu 19, eh? Rudi hapo nyuma 19. Therefore there was a division again among the Jews because of this saying. Praise the name of the Lord. Verses 20. And many of them said, "He has a demon." I want you to underline that. He has what? Verses 20. We underline, eh? Ama uandike verses 20. Uiweke hapo. He has what? A demon. Hao ni watu kama ni nani wanasema ati ako na pepo? Ni Wayahudi. He has a demon. And he is mad. Eh? Eh? Ako na pepo na ni mwenda wazimu ama ni kichaa. Why do you listen to him? Kwa nini mnamsikia? Msikiliza verses 21. Others said, "These are not the words of one who has a demon." Eh? Naona hiyo ni controversy. Wengine wakasema, ai, tukimsikiza hii sio kama maneno ya mtu ambaye ni mwenda wazimu ama ako na mapepo. Haikaa hivyo. Can a demon open the eyes of the blind? Eh? Je, pepo inaweza kufungua macho ya mtu ambaye haoni? Somebody say, unajua kile unafundisha ndio kinakufanya tuelewe what kind of a person you are. Somebody say amen. Because out of the mouth proceeds the abundance of the heart. Mdomo unanena kile ambacho kiko ndani ya moyo. Eh? Can a demon possessed person open the eyes of the blind? Amen. Verses 21. Sasa hii mafundisho yote Yesu alikuwa anafundisha lini? Verses 22. Nataka tusome hiyo mstari. Now tusome kwa sauti.
Wakati huo ilikuwa sikukuu ya kuwekwa wakfu
Ilikuwa sikukuu ya kuwekwa wapi?
Kwa hekalu huko Yerusalemu.
Ya wapi? Huko Yerusalemu. Na ilikuwa
Nao ilikuwa wakati wa majira ya baridi.
Aya, hallelujah. Praise the name of the Lord. Now, when Jesus was, yani wakati Yesu anafundisha hii mambo yote, ilikuwa ni katika sikukuu ya kufanya nini? Ya watu kufanywa nini? Wakfu. Eh? It was a feast of dedication in Jerusalem and it was in winter. Somebody say amen. Verses 23. And Jesus walked in the temple in the Solomon's porch. Bwana asifiwe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neno la siku ya leo. Tusaidie, tunenee, tembea nasi tunaponena maneno yako yakawe na uzima wako katika roho zetu. In Jesus name we pray. Bwana asifiwe sana. John chapter 10, Yohana mlango wa 10 yote from verses 1 mpaka verses 41. Yesu kuna mambo anaongea from verses 1 mpaka 10, anaongea habari ya nini? John chapter 10 verses 10. For the enemy comes not But to kill, to steal and to destroy. Jesus has come that we may have life and more abundantly. When Jesus alikuwa anafundisha hiyo verses 1 mpaka 10, tunaifundishanga na tunaongeanga, tunasema ya kwamba adui ni nani? Ni shetani. Si ni kweli? But Jesus was not addressing shetani hapa. Wakati Yesu anasema ya kwamba adui huja kuua, kuiba na kuharibu, alikuwa anaongea habari ya nani? Manabii wa uongo, false teachers, false apostles. Bwana Yesu asifiwe sana. Who are these false teachers? The Pharisees and the Sadducees. Kwa hivyo Yesu anaposema ya kwamba adui huja kuiba na kuua, ile roho ya shetani ndio ilikuwa ndani ya manabii wa uongo. Somebody say amen. Kwa hivyo he was addressing directly the Pharisees and the Sadducees and the teachers of the law. Ndio alikuwa amefundisha mafundisho mageni. Na haya mafundisho alikuwa anafundisha ni gani? Number one, the Jews, the Pharisees and the Sadducees, kama kuna kitu alikuwa anapigana nacho ni Trinity. Praise the name of the Lord. Hawakuamini habari ya utatu wa uungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuamini ya kwamba Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe. So hiyo chapter yote, that is, hiyo ndio mambo nasikia Yesu anaongea habari yake. Kuna a lot of controversy na a lot of argument, wanapigana na yeye kuhusu mafundisho yake, akisema ya kwamba I and my Father are one, wanasema ai, huyu jamaa ako na mashetani. Ile language ameanza kuongea huyu ako na maroho yake. Ukiendelea huko mbele, anaenda mpaka aseme ya kwamba atiharibu hii hekalu, nitaijenga tena after 3 days. Ai, shida sasa wewe na hekalu, hekalu hii ibomolewe 3 days ijenge. Yani kulikuwa kumejaa ubishi because the Jews did not believe in the Trinity. Somebody say amen. Mpaka siku ya leo kuna makanisa kama ya Jehovah Witness na yale mengine yanatenganisha Yesu, anatenganisha Roho, anatenganisha Baba. Somebody say amen. Kwa hivyo hii ni doctrine ambayo ni very chaotic. Na ndio Yesu ana address. Alafu sasa anaanza kufundisha habari ya hekalu. Anasema ya kwamba I am the temple of the living God. Somebody say amen. Na ndio sasa hiyo mafundisho yote inakuja kuwa culminated wakati Yesu sasa anakuja verses 22. Anaanza kuongea kwamba haya mambo yote alifundisha wakati wa Pasaka ya kuwekwa wakfu. Somebody say amen. Sasa hii Pasaka ilikuwa ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ya dedication, dedicating what? The temple. Si ni kweli? Na hii sadaka, hii feast walikuwa na celebrate habari ya kudedicate hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu directly atoka hapo anaingia katika hekalu. Hapo ndio ujumbe uko. Praise the name of the Lord. Hapo ndio mambo yako. Hii sikukuu nataka tuanzie hapo dedication, ili tutembee vizuri na upelekane na mimi vizuri, usipotee. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali ubebwe na watoto, na mtoto akitembea akizunguka utapotea na utashika nusu. Praise the name of the Lord. Hii sikukuu in Hebrew inaitwa Hanukkah. Praise the name of the Lord. Na ukienda Leviticus chapter 23, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna feast ilikuwa inaitwa the Feast of the Booths ama the Feast of the Tabernacles. Ndio hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa inaitwa Hanukkah. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilikuwa celebrated mwaka gani? Because usipoelewa hiyo hautaelewa kujenga msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mambo ya dedication. Hii sikukuu ilikuwa celebrated mwaka wa 164 BC. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo ilianzia hii sikukuu. Tunasoma habari yake. Maana Yesu anaquote mambo ambayo ilikuwa imetendeka over 200 years. Praise the name of the Lord. Sikukuu hii ilikuwa celebrated 164 BC. Na kama ilikuwa celebrated miaka ya 164 BC, lazima tutake kujua nani huyo alikuwa mfalme anatawala hiyo miaka. Praise the name of the Lord. Na ni mambo gani aliyatenda? Glory to God. Tuko pamoja mpaka hapo? Ni mambo gani hiyo mfalme alikuwa anatawala that time? Ili kuwe kumekuwa na revolt. Revolt ni ya kwamba kuliinuka opposition kali sana, ili hii sikukuu akuje kuitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua hii sikukuu sio kama zile sikukuu zilikuwa zimetajwa na Jehova ama zilikuwa prescribed by Moses zikuwe celebrated in Israel. Kulikuwa na sikukuu nane peke yake ambazo zimetajwa Leviticus chapter 23, lakini hii ilikuja ikaongezwa. Praise the name of the Lord. Ni kitu gani kilitendeka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Sikukuu iwekwe na itajwe kama ni sikukuu ya dedication. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukielewa hiyo utajua what the devil does na kwa nini shetani huzuilia dedication. Praise the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Mpaka hapo tumepatana. Sikukuu ilicelebratiwa lini? 164 BC. BC inamaanisha nini? Before Christ. AD inamaanisha aje? After Christ ama Anno Domini. Eh? Kwa hivyo ukiona AD na kalenda yote hata mwaka tuko 20 saa hizi tunasema tuko year 2026. Chronologically tuko AD 2026. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka wakati wa Yesu mpaka sasa tuko mwaka wa 2026 AD. Eh? Nayo BC ni before Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii sikukuu ilikuwa initiated hata kabla Yesu hajakuja hapa duniani in person. Praise the name of the Lord. Kwa nini nasema in person? Maana Yesu alikuwa kutoka mwanzo. Hakukuja duniani AD 3. Alikuja duniani even from Genesis. Jesus was there. Lakini hii sikukuu in person ilikuwa celebrated na ilikuwa launched kama sikukuu ya kitaifa. Kama vile tuko na Moi Day, Kenyatta Day, Sabasaba, si mnajua hizo sikukuu. Sasa hii ililetwa namna gani? Namna hiyo. Sasa wacha tuone sasa kiini cha hii ilianzia namna gani. Praise the name of the Lord. Sasa nataka ufuate vizuri kutoka hapo. Daniel chapter number 2. Daniel chapter number 2. Praise the name of the Lord. Daniel chapter number 2. Nataka tukuje mpaka tufike hapo 164 BC. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo tutajenga yale mambo nataka tuongee habari yake siku ya leo. Siku ya leo. Daniel chapter 2 verses 31. Daniel chapter number 2 verses 31 through 45. Mtu mmoja atusomee kwa Biblia ya Kiingereza. Kwa Kiingereza. Ili tushike hiyo maneno vizuri. Claudia, umefika hapo? Eh?
Yes.
Daniel chapter 2.
Your Majesty looked, and there before you.
Si uchukue mic. Ili tukusikie.
Your Majesty looked, and there before you stood a large statue, an enormous, dazzling statue, awesome in appearance.
Yes. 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 Endelea mpaka 45. Hiyo ndio 45.
Oh, okay.
31 to 45.
The head of the statue was made of pure gold, its chest and arms of silver, its belly and thighs of bronze, its legs of iron, its feet partly of iron and partly of baked clay.
Yes.
While you were watching, a rock was cut out, but not by human hands.
Yes. Yes.
It struck the statue on its feet of iron and clay and smashed them. Then the iron, the clay, the bronze, the silver, and the gold were all broken to pieces and became like chaff on a threshing floor in the summer.
Yes. Yeah.
The wind swept them away without leaving a trace. But the rock that struck the statue became a huge mountain and filled the whole earth.
Yes.
This was the dream, and now we will interpret it to the king.
Yes.
Your Majesty, you are the King of kings.
Yes.
The God of heaven has given you dominion and power and might and glory. In your hands he has blessed all mankind and the beasts of the field and the birds in the sky.
Yes.
Wherever they live, he has made you ruler over them all. You are the head of gold.
Amen.
After you, another kingdom will arise, inferior to yours. Next, a third kingdom, one of bronze, will rule over the whole earth. Finally, there will be a fourth kingdom, strong as iron, for iron breaks and smashes everything. And as iron breaks things to pieces, so it will crush and break all the others. Just as you saw that the feet and toes were partly of baked clay and partly of iron, so this will be a divided kingdom.
Yeah.
Yet it will have some of the strength of iron in it, even as you saw iron mixed with clay. As the toes were partly iron and partly clay, so this kingdom will be partly strong and partly brittle. And just as you saw the iron mixed with baked clay, so the people will be a mixture and will not remain united any more than iron mixes with clay.
Amen. God bless you. Simamia hapo. Praise the name of the Lord. Daniel chapter 2. Bwana asifiwe sana.
Nani ameona maono? Nani ameona hiyo dream? Eh? Aya, Bwana asifiwe.
Amen.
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 Praise the Lord.
Amen.
Nani ameona hiyo maono?
Daniel.
Daniel ndiye ameona. Eh? Ni Daniel aliona, wale ambao wanaona ni Daniel?
Nebuchadnezzar.
Praise the Lord. Pigia Claudia makofi. Somebody say amen. Hii ni maono ya nani? Ya King Nebuchadnezzar. Na King Nebuchadnezzar alikuwa anaongoza nchi gani? Babylon. Praise the name of the Lord. Ameona vision. Bwana asifiwe. Hii maono ameona, akaleta kwa magicians na astrologers na wenye hekima ya nyota wampatie interpretation. Lakini kabla wa interpret akamwambia, ninawatega kwa mtego huu. Muniambie ile ndoto nilipokea ama ile maono niliota, then munipatie interpretation. Do you know all the magicians of Babylon hawakuweza kupata hiyo? Somebody say amen. Lakini Danieli kwa roho wa Mungu, because the Bible says that David and the spirit, Daniel and the spirit of excellence. Ndani yake kulikuwa na roho wa hekima, roho wa ufahamu. Somebody say amen. Akaambia mfalme, usisumbuke, nitakwambia kile uliota na nikupatie interpretation. Hiyo ni mtu anajielewa. Somebody say amen. Lakini ambia niruhusu tu kesho nikienda nitulie, ni inquire for my God na njue ataniambia ni nini uliota. Wakati Danieli alienda akatulia, and he knelt before God and he cried, the Spirit of God revealed the dream. Somebody say amen. Akaonyeshwa ile image ambayo Nebukadnezar aliona. Hii image Biblia inasema namna gani? Ati it was a very horrifying image. Na hii image ilikuwa na kichwa cha nini? Cha dhahabu. Na kifua na mikono ilikuwa ni silver. Hapa kwa tumbo na thighs ilikuwa ni nini? Bronze. Alafu kwa miguu ilikuwa ni miguu, yes, ni iron, lakini as he continued kwa dream akaona ati hiyo miguu imechanganyika miguu ya matope na chuma. Now this is the interpretation. Wakati alipatia ufahamu wa ufunuo, akamwambia hiyo kichwa uliona, praise the name of the Lord, hiyo kichwa uliona ni ufalme wako Nebukadnezar. Somebody say amen. Bwana asifiwe. The head represented the kingdom of Babylon. Andika hapo. Hiyo head ni Babylon. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, akaona mikono na kifua ni silver. Praise the name of the Lord. What does that represent? The kingdom ambayo ita crush. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ita overcome the kingdom of Babylon. Na hiyo ni Medes and Persian. Inaitwa the Medo-Persian kingdom. Somebody say amen. Tunapoongea habari ya Medes and Persians ni hapa Dubai. Msichanganyikiwe ni wapi. Dubai hiyo yote kuteremka Katara yote ni Medes and Persian. Ni vile ilikuwa inaitwa hivyo that time. Lakini kwa sasa ndio Dubai, Qatar ikiteremka Saudi Arabia. Somebody say amen. Alafu sasa hiyo ndio ufalme ambao ulikuja kulalia kingdom ya Babylon aka overcome. Somebody say amen. The third, the middle, the third kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema ati kutoka hapa na Daesh ilikuwa ni bronze. Hiyo ni another kingdom ambayo ina represent nini? The Greeks. Greeks walikuwa philosophers. Somebody say amen. Ndio alileta mambo ya masomo na elimu. Somebody say amen. Na unajua wakati tunafanya philosophy in university ni elimu hii ya Greeks. Somebody say amen. They were philosophers, they were very learned. Na ndio aliintroduce mambo ya masomo. Na walikuwa na civilize the entire world kwa masomo. Ni Greeks. Kwa hivyo hii kitu ya tatu ambayo anaona hapa, Greeks ndio alimaliza Medes and Persians. Somebody say amen. Somebody say amen. Number 3, na unajua tunapoongea habari ya Greeks ni akina nani? Europe, huko Europe, Norway, hizo nchi. Germany hizo. Those ndio ziko hapa, inaitwa Greeks. Then kutoka hapo another kingdom akaiona sasa number 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii nayo ilikuwa very powerful, very dreadful, very terrifying. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati ilikuwa ni chuma, ile Wajaluo wasema chuma lieng. Chuma gumu ikakanyanga the Greeks na ikawanyang'anya ufalme. Somebody say amen. Lakini the funny thing, hii chuma huwezi ukachanganya chuma na matope. Bwana Yesu asifiwe sana. That means kingdom hii ya nne haikukaa. What is that kingdom? The Roman Empire. Somebody say amen.
Ndio the Roman Empire. Na unajua hii Roman Empire, ili ujue prophetic ukiingia sasa, haikufanikiwa. Ilitaka dunia yote ikuwe Roman Catholicism. Lakini kwa sababu Danieli alikuwa ameona maono, haingefanikiwa. That is why watu kama akina Martin Luther waliinuka, wakaleta rebellion, wakaleta Protestant churches. Somebody say amen. Tuko na kanisa leo kama LMC because of the fulfillment of this dream. Tunaelewa kanisa la Yesu. Lazima uchukue Biblia huko na uilete in the present. Ifanye ka. Tuko na makanisa leo ACK, PCEA, Redeemed. Tuko na hizo kanisa because of this dream. Maana Roma ni Catholic, walikuwa wanataka kutawala the entire world wakiwa Vatican. But they could not succeed. This dream became real. Ati hiyo chuma na matope ilikatika katika ikaacha. That is why kingdom ya Roma haikuisha. That is why tuko na Catholic all over the world. You know, it is the only church in the whole world. Catholic iko mpaka Saudi Arabia. It is all over the world. Lakini the funny thing, haikusimama, ilitetemeka ikamwagika matope. Na hizo matope sasa LMC zikapatikana, the churches zikaonekana, kingdom hiyo haikusimama. Sema amen. Umeshika mpaka hapo? Somebody say amen. Tuendelee. I want to go interpreting little by little. Twende Daniel chapter 7. Nataka tufike mpaka hapo 164 BC. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello. Hallelujah. Are you there? Usiseme sasa hii inaenda wapi na dedication, utaelewa tu tukiendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Daniel chapter 7 verses 1 to 28. Claudia? Pesi pesi. Daniel chapter 7 verses 1 to 28.
In the first
Nasema tusome na Kiingereza ili ushike hiyo maneno vizuri. Juu kwa Kiswahili itakuchanganya. Tunaelewana? Chapter 1 verses chapter 7 1 to 28.
In the first year of Belshazzar, king of Babylon.
Hii sasa nataka ushike mtoto yangu akiendelea kusoma. Ni maono ya ngapi? Ya kwanza tumeiona. Umeshika hizo government vile ziko. Babylon, Medo-Persian, Greeks and Roman Empire. Sasa tusome sasa chapter 7 tena another vision.
In the first year of Belshazzar, king of Babylon,
Yes. In the first year of Belshazzar, king of Babylon.
Daniel had a dream, and visions passed through his mind as he was lying in bed.
Yes. Yes.
He wrote down the substance of his dream.
Mm-hmm.
Daniel said, "In my vision at night, I looked, and there before me were the four winds of heaven churning up the great sea.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Four great beasts, each different from the others, came up out of the sea.
Yes. Mm-hmm.
The first was like a lion, and it had the wings of an eagle.
Mm-hmm. Yes.
I watched until its wings were torn off, and it was lifted from the ground, so that it stood on 2 feet like a human being, and the mind of a human was given to it.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
And there before me was a second beast, which looked like a bear.
Mm-hmm. Yes.
It was raised up on one of its sides, and it had three ribs in its mouth."
Mm-hmm. Three what?
Ribs.
Can you underline that three ribs? Ribs ni nini kwa Kiswahili?
Back.
Bafu. Okay. Uh-huh.
And it had three ribs in its mouth between its teeth.
Yes. Yes.
It was told, "Get up and eat your fill of flesh."
Yeah. Mm-hmm.
After that, I looked, and there before was another beast, one that looked like a leopard, and on its back it had four wings like those of a bird.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
This beast had four heads, and it was given authority to rule.
Yes. Mm-hmm.
After that, in my vision at night, I looked, and there before me was a fourth beast, terrifying and frightening, and very powerful.
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
It had large iron teeth. It crushed and devoured its victims and trampled underfoot whatever was left.
Mm-hmm.
It was different from all the former beasts, and it had 10 horns.
Mm-hmm. Yes.
While I was thinking about the horns, there before me was another horn,
Yes. When I was thinking about the horns, another horn appeared. Eh?
a little one, which came up among them, and three of the first horns were uprooted before it.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
This horn had eyes like the eyes of a human being, and a mouth that spoke boastfully.
Mm-hmm. Mm-hmm.
As I looked, thrones were set in place, and the Ancient of Days took his seat.
Yes. Mm-hmm.
His clothing was as white as snow. The hair of his head was white like wool.
Yes. Mm-hmm.
His throne was flaming with fire, and its wheels were all ablaze.
Yes. Mm-hmm.
A river of fire was flowing, coming out from before him.
Yes. Mm-hmm.
Thousands upon thousands attended him.
Mm-hmm.
10,000 times 10,000 stood before him.
Mm-hmm.
What was seated, and the books were opened.
Yes. Praise the name of yes.
Then I continued to watch of the boastful words the horn was speaking. I kept looking until the beast was slain and its body destroyed and thrown into the blazing fire. The other beasts had been stripped of their authority, but were all allowed to live for a period of time. In my vision at night I looked, and there before me was one like a son of man, coming with the clouds of heaven.
Yes. One like the Son of Man. Who is that Son of Man?
Jesus.
Christ. Amen.
Coming with the clouds of heaven. He approached the Ancient of Days and was led into his presence.
Yes.
He was given authority, glory, and sovereign power. All nations and people of every language worshipped him.
Amen.
Is
Tupatie my sister makofi. Bwana asifiwe. Maono tena hii. Bwana asifiwe sana. Ya kwanza ni nini? A terrifying image. Hii sasa ya pili, it is the same dream with a different fashion. Somebody say amen. Daniel anaonyeshwa tena anaona the kings of the north. Alafu anajiona amesimama katika bahari kubwa. Praise the name of the Lord. Katika Biblia ukisikia neno bahari ama maji mengi, what does it represent? Many people. Bwana Yesu asifiwe sana. I want to repeat again. Katika Biblia mahali popote utaona Biblia sema ya kwamba na nikaona maji mengi. Revelation inataja hivyo. I saw many waters. Nikawa nimesimama in the midst of many waters. Inamaanisha many people. Ati sauti yake ilikuwa kama sauti ya maji ya watu wengi. That is how we connect to dreams. Somebody say amen. Danieli ameona maono, na hii maono sasa akiwa kwa bahari katikati ya maji mengi akaona a beast, four beasts proceeding from the waters. Somebody say amen. Mnyama wa kwanza, the Bible says the first beast, ama mnyama wa kwanza alikuwa nini? Alikuwa na sura kama ya lion. Somebody say amen. Sura kama ya lion. Ukisikia lion inamaanisha namna gani? Wisdom, strength, power. Somebody say amen. Nguvu, mamlaka. Hiyo ni representation of which kingdom? The same thing, Babylon. Somebody say amen. Unaona ni dream the same, inakuja na fashion tofauti. So the first one, lion, represented Nebuchadnezzar and Babylon. Somebody say amen. Ukiangalia hapo inasema ya kwamba he had wings plucked off. Praise the name of the Lord. Ati mabawa yake iling'olewa na ufalme wa pili. Hii kung'olewa kwa mabawa ni humbling of King Nebuchadnezzar. Vile alikuwa humbled na Mungu, akafanyika kama mnyama na akatoka kwa palace akaenda kwa kichaka for 7 years. That is humbling. Somebody say amen. Na mabawa yake ikang'olewa, uwezo wake, power, ferocity and speed ikaondolewa. That is Nebuchadnezzar, kingdom of Babylon. Number 2, ya pili ilikuwa kama bear. Bear ni dubu. Si unajua dubu? Strength, power, authority, calmness. Somebody say amen. Hii nayo verses 5 ni the same thing, Medes and Persians. Somebody say amen. Medo Persian. Na Biblia inasema ya kwamba ati alikuwa na mabaa, alikuwa na 3 ribs. Na hizi ribs zikang'olewa. Tunaelewana? Hii three ribs ambazo zimetajwa Daniel chapter 5, 7 verses 5, 6, 7 ni the three countries ambazo Medes and Persians wali overcome. Praise the name of the Lord. Taifa ngapi? Tatu. Ya kwanza ni gani? Babylon. Ya pili ni gani? Lydia. Ya tatu ni Egypt. Lydia is a country, by the way, in Cappadocia. Praise the name of the Lord. So hii ni nchi ambazo zilikuwa overcome by Medes and Persians. Ndio Biblia inasema ya kwamba alikuwa na mbavu ngapi? Tatu. Na zikang'olewa. Bwana Yesu asifiwe sana. The kingdom of Medes and Persians. Number 3. Na hii kingdom sasa tukikuja number 3. Tunataka tuende mpaka mahali sasa hiyo miaka inakujia. Number 3. Mnyama wa tatu ni gani? Leopard. Somebody say amen. Leopard. Na hii leopard ndio the Greece. The kingdom of Greeks ile ambayo tumesema. Na hii kingdom of Greece sasa hapa ndio nataka uweke mstari hapo. Ilikuwa governed na jamaa alikuwa anaitwa Alexander the Great. Praise the name of the Lord. Huyu jamaa anaitwa Alexander the Great alichukua kiti akiwa baba yake alipokufa. Akatawala akiwa na 32 years.
Na alianza kutawala miaka ya 323 BC. Kwa hivyo tumetoka tayari 600, 525 BC, 539, tumekuja mpaka miaka ya 323 BC. This guy was so powerful, very powerful. Anaitwa Alexander the Great. Alitawala akakonga Medes and Persians, akakonga Babylon na akakuwa very powerful. Ndio Biblia inasema ya kwamba anakuwa represented by an animal inaitwa leopard. Somebody say amen. So he began to reign at the age of 32. After his death, wakati alipokufa sasa, kuna falme zilitokea. Somebody say amen. Kabla ya hizo falme zilitokea, kuna mnyama wa nne, the fourth animal, the fourth beast. The Bible says it was very horrible and very terrifying. Si ndio tumesoma? Very horrible and very terrifying. What is that kingdom? The Roman Empire. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumeshika mpaka hapo. Sasa huyu mfalme anaitwa Alexander the Great alitawala 323 BC and he was very powerful. Lakini kama vile mnajua mfalme akitawala, si siku yake ya kufa ikifika ataondoka. Somebody say amen. Twende hapo mbele sasa. Tunaenda, hiyo ndio interpretation. Tusonge mbele. Daniel chapter 8. Hii tunasoma mistari miwili peke yake. Daniel chapter 8 verses 9 and 10. Glory to God. Praise the name of the Lord. Hii ni maono ya ngapi? Ya tatu. Lazima uwe mtu wa maono katika jina la Yesu. Na ujue kuelewa ndoto vile zinatafsiriwa na sauti ya Bwana. Maana usipoelewa utachanganyikiwa. Daniel chapter 8 verses 9 through 10. Bwana asifiwe. Tusomee, my daughter, tusomee 9 and 10.
Out of them then came another horn, which started small but grew in power to the south and to the east and towards the beautiful land.
Yes. Yes. Yes.
It grew until it reached the host of the heavens, and it threw some of the starry hosts down to the earth and trampled on them.
Praise the name of the Lord. Daniel anaona nini? Maono. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Ameona maono ya ngapi? Hii ya tatu ameona wanyama wangapi? A ram and a goat. A ram and a ram ni mtoto wa nani? Wa kondoo. Bwana asifiwe sana. And a goat. Bwana asifiwe sana. Ati hao wanyama wawili, Biblia inasema ya kwamba at the ram was very humble, lakini alikuwa na mamlaka. Lakini hii mnyama anaitwa goat, akashika the ram, akampiga na akamwangusha. Somebody say amen. Akamkamata na akampiga na akammaliza. Praise the name of the Lord. Na maliza wakati alikuwa anamaliza, ati huyu mnyama alikuwa na pembe. Somebody say amen. Kukatokea pembe nne zikaongezeka tena zikawa 10 horns. Somebody say amen. Every time that you see the word horn in the Bible, it represents kingdoms and authorities. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona neno pembe ama kwa ndoto uone mbuzi na pembe, inamaanisha kuna ufalme fulani umesimama katika anga yako, na usipokuwa na mamlaka ya kuondoa, there will be a problem. Somebody say amen. Sasa Danieli anaona the horns from the goat represent. Sasa hapa ndio nataka tushike hizo pembe za hawa mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama huyu mbuzi ina represent a king anaitwa Antiochus. Praise the name of the Lord. Antiochus IV Epiphanes. Huyu jamaa was one of the generals katika kingdom ya Alexander. Nataka ushike hapo sasa. He was one of the generals in the kingdom of Alexander. Wakati Alexander alikufa, kulitokea kama four generals. Number one, mmoja alikuwa anaitwa Ptolemy. Na mmoja wa hao, katikati ya hao, kuna jamaa alikuwa very powerful, anaitwa Antiochus IV Epiphanes. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndiye sasa tunaenda kuongea habari yake. Maana alitawala miaka gani? Alitawala between the year 175 to 164 BC. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile tulisema pale mwanzo, ibada ya dedication ilifanyika 164 BC. Kwa hivyo wakati ibada ilikuwa initiated, yule mfalme alikuwa anatawala, alikuwa anaitwa Antiochus IV Epiphanes. Na ndiye tunaenda kuangalia miaka hiyo 11 alitawala from 175 to 164 BC. Ni vituko gani alifanya mpaka hii sikukuu ya dedication ikakuja kuzaliwa?
Praise the name of the Lord. Hallelujah.